Kuna watu siku hizi nasikia wanatupatia mihadhara mirefu, wako na lecture inatoka hapa mpaka Cape Town, wako na lecture inatoka hapa mpaka New Delhi, ati vile sijui nini imetendeka, nini haijatendeka. Na hao viongozi sio wageni, sio malaika, hawajashuka kutoka mbinguni. Hawa ni watu wamekuwa katika viti vikubwa vikubwa serikalini. Siku ile walikuwa na viti vikubwa vikubwa kama ile kiti Fireman ako naye saa hii. Hawakufika hapa Mwandimu, hawakuleta stima, hawakutuletea maji, hawakutusaidia kupata barabara ama chochote kile. Hata kutembea hapa hawakutembea. Saa ile wametoka kwa serikali, ndio sasa wamemea pembe, wako na kimbelembele mingi na wanatuongelesha. Na sisi tunataka tuwaambie hivi, mwaka ujao ni mwaka wa mtihani, na viongozi watawekwa kwa mtihani, kila kiongozi kutoka MCA mpaka rais. Na ile itatetea kiongozi, sio kuongea mingi, sio kimbelembele, sio kifua. Kazi ambayo umefanyia wananchi ndio itakuokoa, ndio itakutetea. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Rais Ruto atatetewa na soko ya Diani. Rais Ruto atatetewa na hii umeme ameleta hapa. Rais Ruto atatetewa na miradi ya barabara, miradi ya umeme, miradi ya uchumi samawati. Shimoni Port itamtetea siku ile atakuja hapa, siku ya mtihani. Niseme nisiseme? Mimi Fireman pia nitaulizwa maswali. Ni lini ulisaidia kufuatilia miradi gani ya Msambweni, ya Kwale ikapatikana? Ndio sasa muendelee na Rais William Ruto. Kwa hivyo wale wanatupigia kelele watulize boli, wakati bado haujafika. Na next year hakuna mambo mengi, hakuna story mingi, ni mtu na kazi yake, kiongozi na kazi yake. Ukifanya kazi unaendelea, kama hakuna kazi unapotea. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni nini inasaidia nyinyi kuamua nani kiongozi? Si ni kazi ya kiongozi? Ni kazi ama ni siasa? Ni kazi ama ni fitina? Si ni kazi jameni? Mimi nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, nataka niwahakikishie wananchi wa Kenya, kuna watu hata wanaongea kwa sababu wamepatwa na tumbo joto, ati sijui kuna kura itaibiwa. Hakuna kura itaibiwa katika nchi ya Kenya, kwa sababu sisi wenyewe, Rais Ruto na sisi zote, wakiwemo hao viongozi wenu, wako ofisini kwa sababu tumekuwa na tume huru ya uchaguzi na tumekuwa na demokrasia ambayo inazingatia matakwa na uamuzi wa viongozi wa wananchi. It is the people of Kenya who decide who their leaders are. The Independent Electoral and Boundaries Commission is an independent commission to ensure that the will of the people prevails. President Ruto and those of us in leadership could not have been in office if we did not have a democratic country, if we did not believe in the rule of law. Kwa sababu siku ile tulikuwa tunapigania hii serikali, serikali iliyokuweko haikuwa inatutaka. Lakini kwa sababu nchi yetu ni nchi ya sheria na ile IEBC inafuatilia uamuzi wa wananchi, ndio haki ikatendeka. Kwa hivyo hata mwaka ujao uchaguzi wa nchi ya Kenya utakuwa wa huru, wa haki, wa ukweli, na hakuna mtu yeyote ako na mamlaka kuingilia uchaguzi wa Kenya. This country has come very far. Nobody has the ability, whoever they are, to interfere with the election outcome of the Republic of Kenya. And nobody can overturn the will of the people of Kenya. Niseme nisiseme? Kwa hivyo hiyo mambo hakuna shortcut. Next year ni kiongozi na kazi yake. Na hawa wale ndugu zangu wakifika hapa, sijui kama watafika pale hapa Mwandimu. Watafika? Wanajua Mwandimu ni wapi? Wanajua Mwandimu? Hawajui. Na hata wakikija hawana chochote. Lakini mkiwaona kule barabarani wanapitia barabara kubwa kubwa, muwaambie mambo matatu.
Kwanza muwaambie wawaeleze kabla kuongea siasa yao, wawaeleze siku ile walikuwa wakubwa serikalini walifanyia nini wananchi wa hapa Msambweni na Kwale. Si namna hiyo? Wakimaliza kueleza yale walifanya, muwaulize, na mkipewa nafasi ingine mtafanya nini huko mbele? Watoe sera yao. Wakimaliza, jambo la tatu, muwaambie sasa tumesikia ile mlifanya na ile mtafanya, sasa muweke mawe. Niseme nisiseme? Ama mnataka waongeleshe wananchi alafu wawaache hivyo? Si watoe sera ya zamani na ya kesho, alafu wakimaliza watupange. Niseme nisiseme? Ama mnasemaje Mwandimu? Vile vile mnajua kwamba serikali imeendelea kudhibiti mambo ya stima ama umeme, tufikishe umeme mashinani. Na ndio umeona leo nimeingia ndani kabisa mashinani mpaka hapa mpaka hapa Mwandimu. Si Mwandimu ni ndani mashinani kabisa. Kuna rais ama naibu rais amefika hapa? Si dunia ni fireman amekuja akiwa wa kwanza? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Na nimeambia Fezo unitafutie mahali ni ndani kwa kijiji kabisa, kwa sababu madhumuni ya hii mambo ya umeme ni kuhakikisha kila mwananchi amepata umeme. Nyumba yako iwe ya mawe, ya mbao, ya nyasi, ya matope, nyumba ni nyumba. Una haki ya kupata mwangaza, upate stima, watoto wafanye homework, wapite mtihani, ndio wakusaidie kesho ujenge hata nyumba nzuri zaidi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ndio umeona tunataka hapa Kwale County kuweka pesa ambaye tumeweka hapa Kwale County ni ya kuwezesha kuweka stima kwa familia mpya 15,300. We are connecting to the national grid an additional 15,300 homes in Kwale County at a cost of 1.8 billion shillings. Na hiyo kazi hatutasimamisha mpaka kila mwananchi hapa Kwale County, hapa Msambweni apate umeme, apate stima ili tujenge nchi yetu. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Vile vile mnajua ya kwamba tunashughulikia mambo ya uchumi wa baharini ama uchumi samawati. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hapa Shimoni tunajenga poti kubwa ya mambo ya uvuvi na samaki, the Shimoni Fish Port, ambayo imegharimu serikali ya Kenya shilingi bilioni 2.6, poti ambayo itakuwa kubwa katika maeneo haya ya Afrika Mashariki, ambayo itasimamia mambo ya uvuvi peke yake, inajengwa hapa Shimoni. Na rais ameamrisha shirika la bandari ya Kenya Ports Authority litafute operator, ndio rais sasa akuja atufungulie mtambo wa kutengeneza samaki, mtambo wa kufanya ile ambayo ni value addition katika hiyo mambo ya uvuvi hapa Shimoni. But the port is ready. 2.6 billion shillings has been spent to construct the Shimoni Fish Port. We are looking for an operator, and very soon President William Ruto will come here to commission that project. Rais Ruto ni fire, si fire? Ruto ni fire, si fire? Ni tolwa, si tolwa? Vile vile serikali ya kitaifa ikishirikiana na serikali ya ugatuzi ya Kwale, tumehakikisha kwamba wavuvi wetu tumewanunulia mashua za kwenda baharini. Tuko na mashua ambazo tumepeana hapa na bado tumeagiza mashua zingine Zenye uwezo zaidi wa kwenda baharini kati ya wiki moja na wiki moja na nusu, between 7 and 10 days, ili tufanye deep sea fishing, ndio wavuvi wetu wapate samaki wale wakubwa, samaki wenye thamani, watengeneze pesa, pesa mfukoni, bottom up, tuinue wavuvi na tuinue uchumi wa pwani. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Jambo la nne, mnajua ya kwamba rais ameamua hii shida ya mashamba, mambo ya uskwota, tunaenda kuizika katika kaburi la sahau. Tutoe aibu ya wananchi wa Kenya kuishi katika uchochole na kuishi katika mashamba lakini hawana hati miliki, kwa sababu kuna watu ambao wako na hati miliki lakini hawaishi huku, hatujui ni kina nani wale wananchi wanaishi pale ambao wameishi kwa miaka mingi pale, kwa vizazi vingi pale, hawana hati miliki. Ndio serikali imeamua kununua mashamba, kutafuta suluhu ili uskwota tuuzike katika kaburi la sahau hapa Kwale na pwani yetu hii. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Kwani Rais Ruto ndio rais wa kwanza wa Kenya? Si kulikuwa na marais wengine? Si kulikuwa na rais wa kwanza, rais wa pili, rais wa tatu, rais wa nne? Rais Ruto ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, lakini ndio rais wa kwanza kuliangazia swala la mashamba na uskwota na kuhakikisha kwamba safari hii hatutakuja hapa kuulizana maswali, lakini tutakuja hapa kupatiana suluhu ya mambo ya uskwota. Tuondoe wananchi katika hali ya uskwota, wawe na heshima kama wananchi wa sehemu zingine za Kenya. Tuendelee na kazi, tusiendelee? Tuendelee na kazi, tusiendelee?
Na hapa umekuja Mwandimu kuwaletea watu wa Mwandimu faida, si maneno tu, faida. Jamani, kunataka uongozi mwingine, si huu? Uongozi ni huu ama si huu? Kazi iendelee ama isiendelee? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa Mwandimu, ni kweli Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakushukuru kwa sababu wewe ndio naibu wa rais wa kwanza, yaani presidency ya Kenya hii kufika ndani ndani mpaka Mwandimu. Hapa Mwandimu, Your Excellency, tumejenga VTC. Kuna VTC hapa lakini ilikuwa haina stima, kumaanisha kuna trades nyingi zilikuwa haziwezi kusomwa hapa, lakini ikipatikana hii stima, nafikiri mambo ya welding na mambo mengi yataweza kufanyika kwa urahisi bila wasiwasi. Kwale hoye! Achani hoye! Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka nikushukuru kwa sababu mambo mengi nikiingia kwa ofisi yako, nikiingia kwa ofisi ya Mheshimiwa Rais tunasikizwa. Na Mheshimiwa Rais juzi alikuja akatupatia titles, lakini hapa tu tayari kuna skimu nyingine hapo mbele ambayo haijapata, lakini na imani hivi karibuni nao pia wataweza kupata titles zao. Hiyo ndio kitu ambayo tumelilia kwa muda mrefu sisi kama watu wa Kwale, na hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Naibu wa Rais mnafanya. Mimi yangu tu ni kuwashukuru wote, kuwashukuru watu wa Kwale wote. Wapi tutam ya Daktari William Samoei Ruto? Wapi tutam ya Gavana Mama Fatuma Achani? Wapi
Mimi hukaa na huyu mheshimiwa wa Kinangop, tuko katika kamati ya energy, kamati ya kawi. Unayoyaona hapa yanafanyika kila mahali including Turkana penye natoka. Alo? Muko? Hebu munipe tu sikio lako kwa dakika moja. Kule Turkana ilikuwa ukitoka Lodwar unakuja Kitale, ukimuuliza Mturkana unaenda wapi, anakuambia naenda Kenya. Wakati anatoka Kitale akielekea Lodwar anakuambia anaenda Lodwar. Na haikuwa ati hawana sababu ya kufanya hivyo, ni kwa sababu tulikuwa tumewekwa kando, tumebaguliwa, makazi hatukuwa tunapata, maendeleo hatukuwa tunapata, IDs ni vetting, kila kitu ilikuwa ni shida. Alo? Lakini wakati Mheshimiwa Rais Ruto aliingia katika uongozi, na wakati tena akachagua yani DP fireman, wakati ule wa kelele hatukuona kazi.
Wakati Profesa Kindiki tulimtoa tukamweka pale, kazi inaonekana. Bwana asifiwe. Mimi ni Mkristo na mimi najua vile Korani inasema neno la Mungu, kwa sababu tunamwabudu Mungu mmoja. Korani inasema mfanyikazi wako mlipe kama jasho yake haijakauka. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Huyu Kindiki tulipe jasho yake tusilipe? Mheshimiwa Ruto tulipe jasho yake tusilipe? Tulipe jasho yao. Hakuna deputy president ameingia hivi hivi vichaka na akafika mahali hapa. Congratulations, Your Excellency. Na huyu deputy president akifika Turkana, tukimvalisha ile kofia yetu anakaa Mturkana. Ukimpeleka Garissa avae hiyo ya wazee wa huko anakaa anatoka huko. Leo nimeambiwa anakaa mzee Mdigo. Si huyu ndio national unity? Si yeye ndio national unity? Ako na hiyo sura ya kuleta Wakenya pamoja na habagui kwenye anaenda. Huko kwetu Turkana mahali pana vita, huyu DP amefika na anaenda akipeleka habari mzuri, na wakati anatoka hawachi watu vile walikuja nyumbani. Ulisikia saa hivi vile alikuwa amesema? Na tunasemanga kwa siasa vile mkutano inaisha ndio muhimu, si ndio? Vile utaacha wananchi ndio muhimu. Ukiwaacha bora kuliko vile walikuja itakuwa sawa. Alafu tena nimesikia kesho ndio mnafungua, si ndio? Huyu ni mgeni wenu, sio mgeni wenu? You can imagine mgeni mwenye anakuja wakati unahitaji. Si huyo ndio mgeni wa maana? Na huyu tuko naye bumper to bumper.
Amen.
Tumeambia watu wakuje pole pole. Tumejipanga. William Ruto akimaliza mambo yake tunapanga Mr. Fireman pale pale. Sawa si sawa?
Sawa.
Alafu huyu mama jamani, sisi kama wamama, mimi ni women rep wa Turkana.
Ni fire.
Alo? Kwa nini mama ni mzuri kwa nyumba, lakini ikifika uongozi mnataka kuwachezea? Lakini nataka mjipigie makofi watu wa kaunti ya Kwale kwa kumchagua. Na mchagueni tena mara ya pili.
Kabisa.
Halo?
Eh.
Mumpeni tamu yake ya pili. Na huyu ndugu yangu Faisal, Faisal ndio nimeona leo anatoka vichakani. Faisal akiwa huko Nairobi anakaa kama ametoka city. Sasa kuanzia leo nitakuwa namkumbusha Mwandimu.
Mwandimu.
Halo? Lakini si amewaletea stima?
Eh.
Ameleta maendeleo.
Eh.
Hii hapa baada ya miaka 10, 20 yeye akienda mbele, hii area itakuwa light.
Eh. Eh.
Sawa sawa?
Very good, very good.
Nyinyi mbaki salama. Nikienda Turkana niwaambie namna gani?
Sure.
Niwaambie namna gani? William Ruto ni two term. Na watu wa Pwani, by the way, tusitupe rada this time. Sisi wa Turkana na watu wa Coast tumekuwa tukijulikana opposition kila wakati. Ni ukweli ama ni uongo? Si tu break record this time tukae kwa government. Government imetutafuta mpaka mashinani. Kwa hivyo kura tuwape tusiwape? Tuwape.
Tuwape.
Ile mastori ingine wachana nazo. Mtu ukiona akiongea ako bitter ni kama amenyang'anywa bibi. Hatuwezi kuweka mtu wa aina hiyo kwa uongozi wa Kenya, kwa sababu tuko na shida mingi. We want a peaceful leadership. Bwana asifiwe. Mbaki salama na Mungu awabariki.
Hey.